Na Baba wetu, tena tunakushukuru kwa mara nyingine kwa sababu unatolea muda huu ili tujifunze neno lako, jina lako litukuzwe. Baraka zako ziwe juu yetu sote. Bariki ndugu na dada wasikilizaji wetu, na uweze kubariki familia zetu, ndoa ambazo zinayumba, ambazo zinakaribu kuvunjika, uzijenge upya, zisimame imara, zikungojeye. Unaporudi sote tupate uzima milele, kwa jina la Yesu, amen. Ndugu na dada wasikilizaji wetu wapendwa, tunawakaribisha katika somo la pili katika saa hii, na tunawatakia amani ya Yesu Kristo. Fundisho la kwanza lilituonyesha namna ya kulisha afya yetu kiroho, na fundisho la pili ni hili ambalo linakuja likisema hadithi ya Nuhu na Luti. Lutu huyu na Nuhu ni hadithi ambayo inatufundisha mambo mengi, na kwa hivi fundisho ni la maana sana, kwa sababu linatoka katika Biblia kwa ajili yetu, ili tuweze kupata mafundisho tena ya familia. Tutasoma kwanza katika Mathayo sura yake ya 24 na mstari wake ni wa 37 hadi 39. Ni Yesu Kristo ambaye anaeleza siku zetu za mwisho zitakuwa namna gani. Katika Mathayo 24 fungu la 37 inasema hivi: kwa maana kama zilivyokuwa siku za Noa, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa watu. Fungu la 38, kwa kuwa kama kwa siku zile mbele ya gharika walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka siku Noa alipoingia katika safina. 39, nao hawakujua hata gharika ilipokuja na kuondosha wote, ndivyo kutakavyokuja kuwa kuja kwa mwana wa watu. Huyu ni Yesu mwenyewe ambaye analinganisha siku za mwisho na zile siku ambazo zilitangulia gharika. Na hata katika Luka 17 na fungu lake ni la 28, Yesu pia anasema hivi: tena kama ilivyokuwa siku za Loti, wakikula, wakikunywa, walinunua, waliuza, walipanda, walijenga. Hizo ni siku za Lutu au Loti, kulingana na Kiswahili ambayo tunasoma. Watu walikuwa katika hali gani ya zambi? Fundisho hili linataka kutuonyesha tofauti kati ya jamaa hizi mbili, na we mwenyewe uombe Mungu ili akusaidie kuamua vizuri kama Noa. Hadithi hii ya familia mbili tunaona kufanana kwao na tofauti zao. Familia hizi mbili zililazimika kukabiliana na tabia au ulimwengu wa watu wa nje. Familia zote mbili zilimjua Mungu. Zote mbili walikimbia uovu. Tofauti tu, Lutu alipoteza familia yake na wanamemba wake ambao walipotea, waliangamia. Lakini Noa yeye aliokoa watu wake, mke wake na wavulana wake, hata wakazana wake. Shabaha ya fundisho hii ni kuangalia matokeo ya vile kila baba anaongoza jamaa yake. Tuombe Mungu atusaidie kuongoza vizuri.
Sasa tunaona ya kuwa hata Yuda anasema juu ya siku hizi za Lutu. Familia hizi mbili zilifaidika zote na neema ya Mungu. Ni kusema Mungu hana ubaguzi, hana upendeleo. Iwe Noa alipata neema kutoka kwa Mungu, iwe Lutu Mungu alimupa neema ili aweze kujiokoa na kuokoa jamaa yake. Lakini sababu gani Mungu aliwaita kutoka katika ulimwengu ambao walikuwa wanaishi? Ni kwa sababu kulikuwa hukumu. Ni kusema familia hizi mbili zilikabiliana na hukumu kwa ajili ya dhambi. Na sisi tunajua ya kuwa hukumu ilianza mwaka 1844. Tunaishi kipindi cha hukumu. Je, tutaweza kuokoka au ni namna gani tunafunza familia zetu? Siku za Nuhu zilikuwa namna gani? Biblia inasema hivi: wanadamu walipoanza kuzidi juu ya uso wa nchi, na binti walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaoa hao binti za wanadamu, wakachagua wale ambao walikuwa wazuri, warembo. Hawakuchagua tabia, yaani walichagua tu uzuri wa nje. Ndugu na dada, sana sana vijana wetu, je, mnajua ya kuwa ndiyo yafaa kuchagua hata unapoangalia uzuri, urembo, lakini bila kusahau tabia, kwa sababu ni ya maana sana. Ni kusema uzao wa Seti ambao wanaitwa wana wa Mungu na uzao wa Kaini ambao wanaitwa wana wa watu, kwa kuoana walichanganya tabia, haki na ukosefu. Nuhu aliishi katika kipindi ambacho mazingira yalikuwa mabaya, tabia zile ambazo zimesababisha gharika. Kumbe kuna uwezekano ya kuwa mtu anaweza kuishi katika mazingira mabaya, katikati ya watu wabaya wenye zambi, lakini kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kwa kusaidiwa na Mungu, anaweza kuokoa, kutoa ujumbe ambao utaokoa jamaa yake. Mwandishi anatuambia ya kuwa watu wa wakati wa Nuhu hata walikuwa wamepata maonyo, walikuwa wamepata hadisi. Adamu ambaye amepata bahati ya kuishi miaka 900 kudunia hii, aliruhusu wajukuu wake wapande kwenye magoti yake, ndipo aliwahadisia habari za paradiso, namna walikosea Mungu ikapotea, wakatoka katika bustani nzuri, na vile Edeni imelindwa kwa upanga wa moto, hawakuruhusiwa tena kushogea kiti mti wa uzima. Akawahadisia yote, akawaambia namna wanapashwa kumheshimu Mungu. Ni kusema kuna watu kizazi kabla ya Nuhu ambao waliona ana kwa ana habari hizi kutokea Adamu. Sasa aliwaongoza, aliwafunza hata kufikia wakati wa Nuhu, watu walikuwa wakipata habari hizo namna zambi iliingia. Hii inatufundisha nini? Ni kwamba tufunze watoto wetu, vijana wetu habari za Biblia. Angalia, ni Musa ambaye ni mwandishi wa kwanza. Hawa tangu Adamu na wengine ambao wamemfuata waliokuwa wanamwogopa Mungu, wale wote ambao tunaita wacha Mungu, Walikuwa wakifunza watoto wao habari za wokovu. Ni kusema mwandishi alikuwa hayakuwa, kwa sababu Musa wa nyuma sana ndiye aliandika kitabu cha Mwanzo. Hawa watu walifanya vizuri kwa kufunza watoto wao. Je, na sisi tunafundisha mambo ya Mungu, mpango wa wokovu? Ni kwa nini zambi ni mbaya? Kwa sababu iliacha Yesu anasulubiwa msalabani. Kwa hivi tufuate wale wazazi wa kwanza kama Nuhu, kama wengine ambao walimfuata, hata wale ambao walimtangulia. Lakini turudie kwa wakati wa Lutu ambaye naye alipata neema kutoka kwa Mungu. Biblia inasema itakuwa kama wakati wa Lutu, watu walikuwa wakila, wakinywa, wakinunua, wakiuza, wakipanda. Njo vile tumesoma. Hata na Yuda naye anasema watu wa Sodoma walizunguka nyumba ya Lutu, watoto kwa wazee walikuwa wanatafuta nini? Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 fungu la 4, walikuwa wakitaka kuzini na malaika. Ni kusema walikuwa wamefikia hali ya kutojizuiza wao wenyewe. Na wakati mtu anashindwa kujizuiza kiwango kwamba wazee na watoto bila kuwa na haya wanazunguka wageni ambao walikuwa kwa Lutu ili waweze kuzini nao. Ukisoma barua ya Yuda ni pale ambapo utaelewa ya kuwa walikuwa wamefika mbali katika zambi, walikuwa wamekufuru Roho Mtakatifu. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinabaki? Ni hukumu, na hukumu ilikuja. Je, kizazi hiki kinafikia wapi katika usharati? Mnajua zambi ya wakati wa Noa au Nuhu ilikuwa ni mauaji, violence, ilikuwa ni kutenda mabaya. Lakini wakati wa Lutu zambi kubwa ni washarati. Hata wanaume wanataka kulala na wanaume wengine. Leo hii mambo hayo yanapatikana kila mahali, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kitu gani ambacho tunaweza kusubiri kungojea wakati wa leo? Ni hukumu ile ambayo imewafikia watu wa wakati wa Lutu. Lakini tumone Nuhu ni kitu gani ambacho kinamtambulisha. Alijenga maisha yake na familia yake katika utume ambayo amepewa na Mungu. Ni kusema nini? Aliishi yale ambayo anafundisha, na sisi yafaa tufanye hivyo. Yale ambayo tunafundisha tukiyaishi, itakuwa fundisho kubwa kwa wake wetu, kwa watoto wetu, hata kwa majirani. Hii inatusaidia kuona imani ya Nuhu, namna vile tunasoma katika barua kwa Waebrania 11. Noa alikuwa mtu wa imani. Sababu gani? Alikuwa bado hajaona maji ya mvua, alikuwa bado haiko ku bahari, lakini alijenga safina ya kumuponya na kuokoa jamaa yake kwa gharika. Yafaa tuombe Mungu ili tuwe na imani kama ya Nuhu. Na imani hiyo iliacha watu wa familia yake wanamfuata. Lakini kwa Lutu yeye alisita, alikuwa mtu wa kusita. Alikuwa na uhakika kwamba wageni ambao wamemfikia ni malaika kutoka mbinguni. Unaposoma Mwanzo 19 fungu la 11, alipata onyo ambalo lilikuwa wazi ya kwamba malaika wanatumwa na Mungu kuharibu Sodomo.
Ujumbe wetu kwa siku za leo, je, si waziwazi? Si tunajua ya kuwa hukumu imeanza na karibuni Yesu atasema imekwisha. Je, utakuwa uko upande gani? Lutu alikuwa anajua ya kuwa malaika wa mbinguni walileta ujumbe huo, na hata walimtuma kwenda kujulisha watu wa jamaa yake, wakwe wake, watoto wake, binti zake ambao wameolewa. Na hiyo ilikuwa inamaanisha ya kuwa si muzaa. Leo watu wanasikia namna gani ujumbe ambayo wanapewa. Lutu yeye mwenyewe alipewa rehema kama vile Nuhu alipewa kibali mbele ya macho ya Bwana. Kinacho huzunisha ni kwamba Lutu hata kama aliwahi kuokoka, lakini haitwe shujaa wa imani kama Ibrahimu. Hawezi kuwa mtu ambaye alikuwa mkamilifu kama Yobu. Lakini kitu ambacho tunaona, kukosa imani ni shida kubwa sana. Kukosa imani ilisababisha hata familia yake, sawa mke wake, atapoangalia udhaifu wake, aliweza naye kubaki kama nguzo ya chumvi. Mke wa Lutu alipunguza mwendo polepole. Alitoka Sodomu, lakini hakufika mahali ambapo aliweza kuokolewa. Alipuuzia tu. Umekwisha kupunguza mwendo katika imani. Wewe hauko Sodomu, uko njiani. Unasema unaenda mbinguni, uko msafiri wa kwenda mbinguni. Je, mwendo haujapunguza? Je, hauja kuwa na masito, hauja sita juu ya ahadi za Mungu? Lutu yeye mwenyewe, mwangalie imani yake ambayo imekuwa dhaifu. Wamalaika walimjulisha kuwa hawataangamiza Sodomu na hayafika mahali ambapo ataokoka. Lakini kwa ajili ya kuwa na dute ya kusita juu ya ahadi ya Mungu, aliomba akimbilie kwenye mji ambao ulikuwa karibu, na hiyo ilisababisha shida zake. Mwandishi amesema ya kuwa alipokuwa mtoto alijiuliza ni sababu gani kuangalia tu nyuma kwa mke wa Lutu kulisababisha kifo. Alikuwa ametii maagizo ya malaika, alitoka Sodomu, hata kama ni kwa nguvu za malaika wa ambao wamewashika mkono, lakini kuangalia nyuma tu, hapana. Mungu alikuwa ametafuta kumwokoa, na kama Mungu angelitafuta kumwangamiza hangelimtosha mjini, lakini kwa sababu alikuwa na huruma kwa watu wa Sodomu, hata mali yake ambayo ilikuwa amerundika huko, hata watoto wake ambao walikuwa waovu, akaanza kuona ya kuwa hawangelistahili, kuona kama hawakustahili hukumu hiyo. Alipuuzia ahadi za Mungu, akapuuzia wokovu ambao amepewa kwa rehema, kwa neema. Ndio sababu aligeuka nguzo. Je, na sisi ni vipi? Mali si kwamba ni zambi, kwa sababu Ibrahimu alikuwa tajiri kushinda Lutu, lakini alijua kujitawala na kutawala mali yake. Wakati Mungu alimwagiza kwenda, alikwenda. Ni kusema mali yake haikugeuka Mungu. Vipi Paulo anasema katika Wafilipi 4:12 ya kuwa yeye anajua kuishi katika umasikini, lakini pia wakati anakuwa na mambo tele, utajiri, anautawala, haigeuke miungu kwake. Roho ya Nuhu na waamuzi wake ni ile ambayo tunaweza kuomba kwa wakati huu. Tusisitasite Kwa kuamua. Mungu anapotwambia tufanye hiki, tukitende. Imani inayokomaa si imani tu ya hivi hivi, lakini ni imani ambayo inasimama imara. Ndiyo, Nuhu alifanya uamuzi, Lutu akasitasita, na hiyo ndio tofauti. Nuhu alijenga safina katika miaka 120. Alichekelewa, alizihakiwa na wasomi na watu wa sayansi ambao walikuwa wanasema mvua itatoka wapi, lakini akaendelea kujenga safina japokuwa yeye hayaona maji. Vipi watu wakitucheka kwa ajili ya ujumbe ambao tunatoa? Je, tutarudi nyuma? Tutaacha? Hapana. Mungu anapenda tuwe na imani kama ya Nuhu. Nataka nikwambie mzazi ambaye unanisikiliza, ndugu yangu, wewe mama ambaye na wewe una majukumu makubwa ya kufundisha watoto. Kila mzazi ni mchungaji, familia yake ni kanisa. Na Mungu kwa mwisho atasema, uko wapi na watoto wako? Ile kundi. Faida ya kuwa baba wa nyumba, baba mkuu, kiongozi unayeheshimiwa, sio kuwa baba mkali, sio kuwa baba ambaye unatoa masharti kwa sauti kali, lakini ukuu wa baba mwongozi wa nyumba ni kuwa kielelezo. Anaonekana kama ni mtu ambaye anamcha Mungu, ambaye anatii Mungu. Msikilize vizuri. Kuna watu ambao tunasoma katika Biblia ambao walitembea na Mungu. Mmoja ni Enoki ambaye ametembea na Mungu miaka 300. Mwingine ni Nuhu. Mungu alimtazama akaona ya kuwa aliokoa, alitembea na Mungu, na faida yake, malipo yake ni kwamba aliweza kuokoa familia yake. Tuombe Mungu ili katika familia zetu kusikue hata mmoja ambaye hata kama anapotea asipotee kwa sababu tumekuwa kielelezo kibaya. Tuombe Mungu tuwe kama Nuhu ambaye alifundisha tena akaishi yale ambaye alikuwa akifundisha. Hapa kuna kuwa fundisho la wakili. Kujenga safina alitoa mali yake yote kiasi kwamba alibakia hana kitu. Je, na sisi tuko tayari kutoa yale ambayo Mungu anatuomba kutoa kwa ajili ya kazi yake? Nuhu angelikosa kutumia mali yake, gharika ambayo ilikuja ikaangamiza kila kitu ingelichukua mali yake, lakini aliitumia na Mungu alimupa maisha baadaye. Kwa kumaliza, tunasema hivi: tulinganisha familia ya Noa na ile ya Loti. Tofauti ilikuwa uongozi wa familia hizo. Aliyeongoza vizuri ni Nuhu. Lutu aliexpose, yaani alitia familia yake mahali ambapo hangelikuitia Sodomu, ijapokuwa mbele alikuwa amejenga pembeni, lakini kwa ajili ya kupenda utajiri, na yeye alikuwa tajiri sana, alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu, alikuwa hakosewa na kitu chochote, lakini alipenda tu kuongeza, akaenda Sodomu. Na ile ndio tofauti. Tumeona ya kuwa mmoja Nuhu alikuwa na nguvu za kiroho, Lutu alikuwa dhaifu, kwa sababu kwa mambo ya Mungu aliweza kusita. Familia hizi mbili zote zilizungukwa na waovu. Wakati wa Nuhu watu walikuwa wabaya, wa ujeuri, na Lutu ni vile. Tofauti zilikuwa ndani, sio nje. Ni kusema moyo wako.
Unaamua namna gani? Mazingira yanaweza kuwa mabaya, uovu na kuzunguka, watu wabaya, wamwizi, washerati, wauaji, watu ambao wanasaliti wengine, watu ambao hawafuate kanisa, watu ambao hawasome Biblia, watu ambao mambo yao tu ni kucheza na wokovu ambao wamepewa kwa neema. Lakini wewe ndani yako unaweza amua kufanya kile ambacho Nuhu alifanya. Tofauti hizi zinaeleza kwa nini moja ya familia hizi ilibaki wakati ingine ilipotea. Tofauti ni ya kiroho. Mmoja alikuwa na kiroho, mwingine alipenda mali. Mmoja aliamua vizuri, mwingine alisitasita. Tabia hizi huamuliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini udhaifu wa imani si mzuri. Yafaa tuamini yale yote ambayo Mungu anatuagiza na anatuomba kufanya. Kwa kukua katika imani, yafaa tuwe na upendo mingi kwa Mungu wetu, na tuwe na imani kwake, na hapo tutapata furaha ndani ya Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji na dada yangu, Mungu akubariki, akuwezeshe kuamua vizuri, kuamua vizuri kama Nuhu, sio kama Lutu ambaye alijenga mahali ambapo kulikuwa uovu na tabia mbaya. Kama uamuzi wako kwa wakati huu ni kupenda Mungu kuliko vitu vyote, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, utuwezeshe kuwa na tabia na uamuzi mzuri kama Nuhu. Siku hizi ambazo zimelinganishwa na wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu, utupe kukutegemea wewe pekee ambayo utaimarisha imani yetu. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.